Si unaona watu wanatangaza kule kwenye vyombo vya habari, kama kuna mtu hapati mume, si mmeona? Wale ni makuhani wa shetani. Na wale nao wakisimama kwenye nafasi yao, sio kwamba hayatendeki, yanatendeka. Ndio maana watu wanafanya nini? Wanaenda. Ukiona ulimwengu wa giza una nguvu ya kuleta matokeo, maana yake huyu kuhani wa upande wa Mungu ana shida. Nisikia kwa Mungu. Tusiseme kwamba sijui watu fulani wana nguvu. Sisi tukisimama kama makuhani, hata hiyo nguvu ya upotofu inaonekana kwa manabii wa uongo haitaonekana. Kwa sababu sisi tumesimama kama makuhani, sisi tumesimama kwenye nafasi, maanake matendo ya miujiza kwetu yatafanyika. Maanake kama ni wagonjwa huku watapona, watakuwa hawana haja ya kwenda kwenye imani potofu. Kwa turudi kwenye nafasi ya ukuhani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzie, unajua kama wewe ni kuhani? Mwambie tena, unajua kama wewe ni kuhani? Hebu simama, mshike mkono. Tembelea watu wawili watatu, waulize, unajua kama wewe ni kuhani wa Bwana? Mwambie wawili watatu, tembea tembea tembea, siwepo aliyekaa. Mwambie tena, unajua kama wewe ni kuhani wa Bwana? Muulize, muulize, mwambie unajua kama wewe ni kuhani wa kifalme? Muulize, unajua ulichokibeba? Unaijua neema iliyo ndani yako? Unaujua uwezo ulio ndani yako? Mwambie kwa jina la Yesu Kristo ukarejee kwenye nafasi yako ya ukuhani. Mwambie kwa jina la Yesu Kristo ukatamke mambo na yakatokee. Mwambie kwa jina la Yesu Kristo wagonjwa wakapone kwa mikono yako. Mwambie kwa jina la Yesu Kristo waliotasa wakazae. Mwambie kwa jina la Yesu Kristo waliofungwa wakafunguliwe kupitia wewe. Mwambie kwa jina la Yesu Kristo ile baraka yako aliyoikamata adui kwa siku nyingi, mwambie kwa jina la Yesu ikaachiliwe. Mwambie kwa jina la Yesu kawe hai. Nimekwambia tembea kwa watu. Nimekwambia wewe ni kuhani. Nataka tutamke kikuhani. Nifuatishe ukiwa unatamka kikuhani, alafu tamka kwa ujasiri. Tunaye Mungu anayezitikisa ngome za adui. Mwambie wewe ni kuhani wa Bwana. Mwambie wewe ni masihi wa Bwana. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa, hakuna kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kushindwa katika safari, hakuna kuonewa na magonjwa, hakuna kuonewa na vifungo, hakuna kuonewa na nguvu za giza, hakuna kuonewa na mapepo. Mwambie kwa jina la Yesu, waliotasa wakazae, waliovilema wakainuke, walioteswa na magonjwa katika jina la Yesu wakawe hai. Hiyo ni nafasi yetu. Mwambie hiyo ni nafasi yetu. Hebu tamka kwa ujasiri. Mwambie hiyo ni nafasi yako, kuzitikisa ngome za adui, kutikisa ngome za adui, kutikisa ngome za adui. Mwambie hiyo ni nafasi yako, kuzitikisa ngome za adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ngome za adui hazina nafasi juu yako. Ninasimama kama kuhani wa Bwana, ninatamka baraka juu yako. Endelea kuwaambia watu, pita kwa watu waambie. Ni maneno ya imani. Kuna vitu ambavyo lazima vitokee tunapotamka makuhani. Unatamka hapa kama kuhani, unatamka kama nabii wa Bwana. Vile alivyo Yesu ndivyo wewe ulivyo, mtoto wa Mungu. Mwambie kwa jina la Yesu lazima upate matokeo. Mwambie kwa jina la Yesu lazima uinuke tena.
Jina la Yesu lazima uinuke tena.
Mwambie kwa jina la Yesu lazima urudi kwenye nafasi yako, lazima urudi kwenye nafasi yako, lazima urudi kwenye kiti chako katika jina la Yesu.
Jina la Yesu urudi kwenye nafasi yako, urudi kwenye nafasi yako, urudi kwa jina la Yesu.
Wewe ni kuhani wa Bwana, wewe ni kuhani wa Bwana, wewe ni kuhani wa Bwana, wewe ni kuhani wa Bwana katika jina la Yesu.
Wewe ni kuhani wa Bwana, wewe ni kuhani wa Bwana, wewe ni kuhani wa Bwana, wewe ni kuhani wa Bwana. Kwa jina la Yesu, maisha yako yako
Maisha yako yako hai, maisha yako yako hai. Hakuna maisha ya magonjwa, hakuna maisha ya vifungo, hakuna maisha ya vifungo
maisha hakuna maisha
Yako. Simama mahali ulipokuwa umekaa. Inua mikono yako juu. Nataka tumwabudu Mungu na kisha tuombe. Praise team, tusogea. Katika jina la Yesu Kristo. Neema ya